Hivi ni nini maana ya allergy au mzio sugu?
Tunapozungumzia mtu ana allergy sugu, maana yake ni kwamba kinga yake ya mwili iko katika mapigano dhidi ya maadui muda wote.
Ndio.
Na hali hii inapodumu kwa miezi kadhaa, miaka, hali hiyo tunaitafsiri kama mzio sugu.
Ndio.
Na mzio sugu unaweza ukajitafsiri kwa namna tofauti tofauti katika mwili wa binadamu. Mzio sugu unaweza ukajitafsiri kwa mafua makali ya muda mrefu, mafua ambayo hayaendani na mtu kupata homa, hayaendani na mtu kupata kikohozi, lakini wewe unakuwa tu ni mtu wa mafua muda wote.
Ndio.
Lakini mzio sugu unaweza ukajibainisha kupitia ngozi. Ngozi inapoathirika unakuwa ni mtu ambaye unahangaika na matatizo ya ngozi muda mrefu.
Ndio.
Lakini pia mzio sugu unaweza ukajionyesha hata kupitia mifupa na joint kukauka maji. Hiyo hali inaweza ikatokea.
Ndio.
Mzio sugu unaweza ukaathiri hata uwezo wako wa kufikiri. Mzio sugu unaweza kuathiri uwezo wako wa kutunza kumbukumbu. Mzio sugu unaweza ukaathiri mpaka ukakuletea shinikizo la damu.
Ndio.
Watu wengi ambao wako katika mzio sugu wanahangaika sana na kipanda uso. Dawa ambazo wanatumia za maumivu, maumivu hayo ya kichwa hayawezi kukatwa na dawa za maumivu. Hali hiyo inasababishwa na mishipa ya damu kuathirika, kushindwa kusukuma damu vizuri. Hapo tunatafsiri mtu ana mzio sugu.
Ndio.